Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni zipi alama za Lailatul Qadri?
Wa alaikum ssalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lailatul Qadri kwa mujibu wa hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tena hadithi zilizo sahihi kabisa zimetaja alama nyingi za Lailatul Qadri. Mimi leo nitakupa alama chache katika alama za Lailatul Qadri. Alama ya kwanza katika alama za Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri ni usiku ambao ni msafi na kunakuwa na nuru ya mbalamwezi katika usiku huo. Alama ya pili, usiku wa Lailatul Qadri ni usiku tulivu kabisa. Alama ya tatu, usiku wa Lailatul Qadri hauna baridi sana wala joto sana. Usiku wake ni wakati kwa kati. Alama ya nne, hautoona nyota zikienda hovyo kama ilivyokuja katika Musnad ya al-Imamu Ahmad kwamba la yahillu likaukabin an yurma biha fiha hatta tusbih, nyota hazitokuwa zenye kuanguka hovyo katika usiku huo. Ama alama ya tano, tumaaninatu nafsi lmumin, nafsi ya mumin yoyote ambaye ni mumin, nafsi yake itakuwa tulivu sana usiku huo. Ama alama ya sita, inshirahu sadri lmumin, kifua cha muislam kinakuwa na furaha, kinakunjuka. Unajikuta mumin ana furaha, hajui kwa nini ana furaha, ana nguvu za ziada, ana furaha, yuko tayari akeshe usiku wote ule. Ni alama miongoni mwa alama za Lailatul Qadri. Kwa kumalizia, wamesema baadhi ya ulama, miongoni mwa alama za Lailatul Qadri, Allah anaweza akamuotesha mumin akaota kuwa huu ni usiku wa Lailatul Qadri. Mwisho kabisa, alama katika alama za Lailatul Qadri, jua la asubuhi yake, takunu shamsu au tatla'u ash-shamsu sabihataha safiya laysa laha shu'aa, jua la asubuhi yake litachomoza likiwa safi kabisa na likiwa haliunguzi hata kidogo na wala halina ukali. Kiufupi, hizi ni alama chache katika alama za Lailatul Qadri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.